Okay, asante sana. Ninataka kuchukua nafasi mara tena kuwakaribisha watazamaji wetu ambao wanatutazama kwa YouTube na pia kwa Facebook kwa mahubiri yetu ya kimtandao kwenye kanisa letu la Karama Full Gospel. Hii ni Jumapili nyingine ambao wanataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote na kuambia karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Murungi Naftali, na Yesu ni Bwana. Ninataka tukapate kuangalia maandiko siku ya leo kwenye kitabu cha Danieli, namba 6 ama chapter 6 kutoka mstari wa 6. Hapo ndipo tutapata somo letu la siku ya leo, na baadaye ninaamini Bwana atatubariki kupitia ujumbe huu siku ya leo katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amiri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia, wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, au kuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Waajemi na Wamedi isiyoweza badilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi. Basi bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua lilipochua. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme wakamwambia, Mfalme, ee mfalme, ujue ya kwamba ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri na wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima yeye atakuponya. Nataka tumshukuru Mungu dakika moja. Baba, ni asante kwa sababu ya neno hili, maana unaenda kutubariki kupitia neno hili katika jina la Yesu. Amen. Mtazamaji wangu, kuna maandiko haya ambayo tumeyasoma kwenye kitabu cha Danieli. Danieli, kama vile sisi ambao ni wasomi wa Biblia tunavyojua, alikuwa ni mmoja wa wana wa kutoka kule Uyahudi ambao walikuwa wamehamishwa wakapelekwa katika nchi ya Babilonia zamani zile. Na alipokuwa mahali pale, neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu alimpa kibali cha kuweza kusimama mbele ya mfalme, na hata pia akapokea kibali kuwa mmoja wale ambao waliokuwa wanatawala katika serikali ya nyakati zile. Biblia inatuambia ya kwamba katika mambo yale yote ikafika wakati wale watu ambao waliokuwa washauri wa mfalme, wale ambao waliokuwa washauri wa mfalme Dario nyakati zile, wakajaribu kutafuta ni mbinu gani ambao wanaweza angamiza Danieli Pamoja na wale watu wengine waliokuwa wametoka kule Uyahudi, kwa sababu nao walikuwa ni watu wazuri na watu ambao waliokuwa wanamcha Mungu wa kweli. Biblia inatuambia kwamba wakatafuta shauri na wakawa hawapati jambo lolote. Basi wakashauriana wakasema kwamba kule tunaweza pata Danieli, hii tunaweza kumpata na makosa kupitia Mungu wake anayeabudu. Ninataka kukuambia siku ya leo, mtu wa Mungu ambaye unayenitazama na ambaye unayefuatilia haya mahubiri yetu siku ya leo, ni kwamba katika mambo haya, hasa katika hiki kipindi ambacho tunachoishi, tunajua ya kwamba msimamo wa Danieli alikuwa anasimamia Mungu wa kweli. Wale wengine nao waliokuwa kando ya mfalme nao walikuwa wanasimamia ufalme ule mwingine wa gizani, na basi wakawa ni washauri wabaya, wakatafuta mbinu ya kuangusha ufalme wa Mungu, wakajaribu kutafuta mbinu ya kuangamiza kuabudu kwa kweli katika lile nchi ama katika lile taifa. Ndio basi walipofanya shauri pamoja, wakaamua kwenda kwa mfalme na wakamwambia mfalme, tuna shauri moja hapa mfalme, sisi tunataka tumeamua sisi tukiwa mawaziri wako, tukiwa watu wako wa nchi, tukiwa watu wote ambao pia wanatawala pamoja na wewe, tumefanya shauri ya kwamba mfalme wewe utie you declare decree ya siku 30 ambayo wewe hakuna mtu mwingine atakayeweza kuabudu kwa njia nyingine ama kwa Mungu mwingine isipokuwa kwako wewe mfalme. Mfalme akaona jambo lile ni nzuri kwa sababu aliona hata yeye anaweza abudiwa. Basi bila kujua ya kwamba ni scheme ama ni jambo fulani limefanyika ili wale ambao ni wacha Mungu wa kweli katika nchi ile waangamizwe. Biblia inatuambia kwamba akatia muhuri jambo lile, na alipokuwa anatia muhuri mambo yale, hawa watu walimkumbusha kwamba kumbuka sheria hizi ambazo unatia muhuri siku ya leo, mfalme asiwezi zikabadilika, maana sheria hizi ni za Wajemi na Wamedi ambazo hazibadiliki. Lakini nataka kumshukuru Bwana Mungu wa mbingu na nchi, ambaye wanadamu wanaweza fanya mambo yasiyobadilika, lakini mbingu ikiongea mambo yote yanaweza badilika. Mbingu ikisema yabadilika, yanaweza badilika. Neno la Mungu linatuambia kwamba Danieli katika kile kipindi alipojua mambo yale ambayo yameamrishwa ni mfalme, yeye hakushughulika na wao, hakujali, hata hakuteta na wao. Aliona kule msaada wake unaweza toka. Aliamua sasa kutoka mahali hapo, alienda chumbani kwake, ama alienda kwake nyumbani. Alipoenda akapanda katika chumba chake na akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu, na akapiga magoti kwa siku 3 akiwa anaomba Mungu wa mbingu na nchi. Ninataka kukuambia ewe mtu wa Mungu unayenitazama mahali pale, na wewe ambao unayenisikiza na ambao unayebebana na mizigo katika moyo wako, macho yako yakimtazama Mungu ambaye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, nataka kukuambia kuna msaada. Hata wanadamu waweza wapange mambo yao, wafanye mambo yao, hata na serikali ifange mambo yao na waseme yale ambao wanaweza sema, lakini nataka kusema hivi, kuna Mungu ambaye anayebadilisha kanuni za wanadamu. Kuna Mungu ambaye anayebadilisha mambo yale ambayo yamesemwa, na Mungu ambaye anayeweza kufanya wewe uwe utoke katika shinda ambayo huko. Lakini jambo hili alikufanyika hivi tu. Danieli alijua ya kwamba msaada wake hauwezi toka mahali kwingine. Msaada wake unaweza toka kwa Mungu ambaye alikuwa anamwamini. Alirudi kwa magoti. Wakati ambapo dunia inapopigana na shinda, nataka niambie kanisa hivi, na nataka niambie waumini hivi, na nataka nikuambie wewe ambao uko mahali pale ya kwamba msaada wa nchi hautatoka mahali kwingine. Msaada wa nchi, msaada wa dunia, msaada wa watu utatoka kwa Mungu ambaye ni muumba na mmiliki wa hii mbingu na dunia ambao tunaokaa. Biblia inasema kwamba Danieli akaenda akapiga magoti na akawa sasa anamtafuta Mungu zaidi ya vile ambavyo alivyokuwa anamtafuta kabla ya ndikri ya mfalme ama kabla ya tangazo mfalme kutiwa muhuri na kutangazwa. Nataka kukuambia wewe ambaye moyo wako pia umefifia wakati huu ambapo sasa hata makanisa yamefungwa, hakuna kuingia kwa madhabahu kuenda kumwabudu Mungu, hakuna kuenda mahali pale ambapo unaweza tafuta Mungu. Nataka kukuambia kama ndikri ilitangazwa hata ya kwamba kanisa wa isifungwe na watu wasiwa makanisani, nataka kukuambia hivi, pale ulipo wewe mtu wa Mungu, jua wakati huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu zaidi kuliko wakati ule ulipokuwa unamtafuta. Biblia inasema ya kwamba hawa watu wakasema ya kwamba sasa vile tutafanya sisi, kwa sababu tumejua Danieli bado angali anavunja zile sheria zilizokuwa zinawekwa za kuabudu. Kumbuka wakati huo ilikuwa imewekwa ya kwamba mfalme aabudiwe yeye peke yake kwa siku 30 zilizokuwa zinakuja. Hivyo basi Danieli naye akasema hapana, huu si wakati wa kuabudu wanadamu.
Huu si wakati wa kuabudu hata mataifa, bali ni wakati wa kuabudu Mungu wa mbingu na nchi. Biblia inasema kwamba alipopanda katika chumba chake, wale bado maadui waliokuwa wamepanga mambo ya kumaliza kuabudu katika lile taifa ama katika utawala wa Dario, Biblia inasema kwamba wakaenda kwa mfalme mara tena, wakaenda wakamwambia, ewe mfalme, sasa jua ya kwamba uliweka sahihi, ulitia muhuri ya kwamba kwa siku 30 mambo ya kuabudu Mungu mwingine isiwe namna hiyo. Lakini yule Danieli ambaye unayeenzi sana, yeye anaabudu kwa siku tatu, kwa mara tatu kwa siku. Mfalme akasikia mambo mabaya, na ni kweli lile dikri yake ilitangazwa, na Danieli baadaye akatupwa katika tundu la simba. Lakini uzuri ni kwamba hata pale katika yale matatizo aliyokuwa nayo, Mungu alimuokoa kwa sababu alimwangalia Mungu. Nataka niambie kanisa hivi, nataka niambie familia hivi, nataka niambie nchi namna hii. Tuangalieni Mungu ambaye ametuumba. Tuangalieni Mungu ambaye ni msaada wetu. Tuangalie kanisa la Bwana, tuangalieni Mungu. Na tukifanya hivyo, basi ninajua hata kule kupigwa kwa kanisa haitaweza, lile jambo halitafaulu. Maana ni kweli nguvu za giza zinafanya mambo haya na zinapiga kanisa. Lakini kama vile Yesu alivyosema kwenye kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18 ya kwamba akasema, nimejenga kanisa langu juu ya mwamba ambao hata misingi ya kuzimu haitaweza kutingizwa. Ni wewe Yesu alikuwa anaambia ya kwamba wewe amekuokoa, wewe amekujenga, na kama amekujenga basi hautaweza kutingizwa. Alijua mawimbi yatakuja, lakini ukisimama na ukijua kule unakoelekea, ninataka kukuhakikishia kwamba tunaye Mungu anayebadilisha kanuni za wanadamu. Nataka niseme ya kwamba Bwana awabariki sana katika jina la Yesu. Mnapoendelea kutazama mahubiri yetu na pia maombi yetu katika mitandao, tuseme Bwana awabariki sana, na bado endeleeni kutazama Karama Full Gospel mahubiri katika YouTube na pia katika Facebook. Unataka tumshukuru Mungu. Baba, ni asanti katika jina la Yesu kwa sababu ya neno lako siku ya leo. Mungu, hata kama mabaya yatatangazwa juu yetu, tunajua ya kwamba yatafaulu kama tukikuangalia peke yako, uliye msaada wetu, uliye msaada wetu, uliye msaada wa kanisa na uliye msaada wa watu wako. Tunakubariki na kukuabudu tunapojua ya kwamba